Unajifanyia unapenda mademu. Ningekukunguta kweli leo.
Jamani. We Shamila. Shamila. Vipi? Wewe. Wewe sokoni umerudi saa ngapi?
Sokoni? Mimi sijaenda sokoni.
Wewe usinitanie wewe. Wewe hujanifuata kule na Chandimu mkaniaga kwa mnasindikizana sokoni hadi mimi nikashangaa toka lini mkasindikizana nyinyi?
Ha! Mimi? Ha, madam, mimi leo sijaenda popote. Mbona vitu vipo ndani? Afu huyo Chandimu unamsema mimi nimemwona kwa mbali sana. Leo mimi nimeamka najisikia vibaya. Ndio maana nimemaliza kazi zangu nimekuja nimepumzika. Mimi sijaenda sokoni, haki ya Mungu.
Jamani. Unajua mimi kila siku nakukataza juu ya utani kunitania mimi. Tambua mimi ndo bosi wako, ndo ninayekuweka hapa mjini. Kwa nini unaambia kama hujaniaga wakati mmekuja pale na Chandimu kuniaga kwamba mnaelekea sokoni jamani?
Hey.
Kwa mimi sina akili timamu.
Hamna, we akili unazo nyingi sana, lakini mimi leo sijatoka. We mfuate Chandimu kamuulize. Mimi sijatoka. Kwa hiyo umenona na dela hili hili.
Hebu subiri. Wewe leo umeonana na Chandimu?
Mimi leo sijamuona, yani nimemwona kwa mbali ila kumuona hivi hivi. Leo mimi sijamuona hivi.
Ah, Shamila, Shamila mdogo wangu. Shamila wewe umenifuata pale leo ukaniambia kabisa unaenda sokoni, tena mimi mpaka nikashangaa unasindikizwa na Chandimu. Sasa hivi unaniambia uje, unajua mimi sipendi tabia za kutaniwa na watoto wadogo. He? We. Njoo. Njoo hapa.
Mbona unaniangalia hivi?
Umefika saa ngapi huko?
Hii?
We Chandimu? Ah, vipi?
Wewe acha tu. Yaliyonikuta huko ni makubwa.
Mbona uko tumbo wazi wewe?
Chandimu? Wewe umetoka hapa na Shamila umeniaga mimi unamsindikiza Shamila sokoni. Ah, mbona unarudi peke yako tena unarudi tumbo wazi na Shamila namkuta hapa amelala. Nyinyi mbona mnanivuruga?
Madam, mimi sijaenda naye sokoni. Yaani wewe ndio umeniamsha hapa. Mimi sijaenda sokoni.
Mkweli madam. Huyu mimi nilitoka naye huyu. Akaniambia kwamba nimsindikize kama nilivyokuja kukwambia pale nyuma. Sasa au acha tu niseme ukweli. Kuna sehemu mimi na huyo kipindi ninamsindikiza tulisema tuingie kwenye mjumba fulani hivi.
Eh?
Aya, amejichanganya.
Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye huo mjumba, maana hapa kuna neno mjumba umelitaja alafu umelipotea. Ehe, mjumba ikawaje?
Yaani kuna sehemu fulani hivi tuliingia, sio kwenye mjumba lakini sehemu tu hivi. Sasa mimi kugeuka nyuma hivi, baada ya kumuona huyu Shamila ambaye alienda naye, nashangaa namuona yule Mkojani.
Yaani mmeingia sehemu gani? Mbona mnanichanganya nyie vipi?
So mimi yeye na Mkojani, so mimi.
Madam, huyo mimi nilitoka naye. Umeona tikafika mpaka hiyo sehemu iliyokuelewesha hapo. Nimekaa zangu hivi mmetulia hivi. Nageuka zangu hivi nyuma. Namuona Shamila amegeuka Mkojani, na ndio maana nikatoka mbio ndo naingia hapa.
So mimi. Ah.
Mnaniletea michezo eh? Mnanichezea eh?
So mimi.
Kwa hiyo ulivyotoka na huyu mkaingia kwenye mjumba.
Ah, sio mjumba, nilijichanganya.
Aka.
Huyu akageuka Mkojani. Nikwambieni kitu? Mazingaombwe bado yanaendelea.
Gonga basi. Gonga.
Chandimu. Ah! Unataka kunifanya mimi mtoto mdogo.
Kwa hiyo kumbe kuchekana kupo. Unajua wewe ya kwako yakikukuta, mimi nakupaga pole. Lakini we hapo unanicheka. Sawa, hamna mbui.
Sasa hapo mimi nakucheka. Wewe unapotoka unanidanganya ndio maana nacheka.
Kijiko. Mimi sio kama nakudanganya. Mchongo upo hivyo ambapo mimi nakwambia. Kwa sababu unajua yeye tumefika mpaka pale kabisa hivi mgosi. Sasa sinkaa ninachojua moja moja. Mmegeukia zangu hivi round about. Sasa ile natani tu hivi. Namuona Mkojani.
Acha uongo bwana wewe. Hii unidanganye. Anko Jani anahusika vipi na yule msichana?
Yaani wewe kwa hiyo haya mazingaombwe yani siku zote wala hata hayakushitui.
Unajua nyinyi mnataka kuniaminisha mimi kwamba mazingira yanayotokea humu ndani kwamba mimi naamini. Mimi unajua siku zote nikikaa huwa nafikiria tunaangalia mnavyoniambia sijui dawa sijui ni sijui ni. Sasa ukiangalia sijui iko kitunguu swaumu, ndulele, mkaa, mimi hata siamini kabisa. Mimi mwenyewe binafsi na dawa yangu.
Sawa, we hauamini.
Siamini mambo hayo.
Ile siku pale unaondoka, Mkojani akakuzuia na ukarudi ndani, haya huamini. Na kama hiyo dawa yako unayo, mbona haifanyi kazi?
Sasa nikuelekeze. Umeona siku ile nilivyorudi? Haikuwa sio kwamba eti kwa sababu ya Mkojani. Mimi tu mwenyewe maamuzi yangu nikasema asiwezi kuacha kazi kwa sababu ya ujinga wa Mkojani. Ndio maana nikaamua kurudi ndani. Na hivi ninavyokuambia, mimi nina kinga yangu. Hiyo hata wachawi wanigusi.
Kinga gani?
Hiyo kinga nilikuwa nayo?
Kinga gani? Wewe bwana muongo, wewe bwana muongo.
Wewe
Huna cha kinga, huna uganga, huna chochote.
ngoja. Wewe zamani ushabahatika kucheza mpira ule wa sodo? Sasa kama mpira wa sodo ulikuwa ukicheza ligi zao zile, ulikuwa mnaenda kwa mganga mnaambiwa chukueni mafuta ya nguruwe haya, kapakeni kwenye goli. Sasa achana na mafuta, na mfupa wenyewe wa nguruwe. Umeona? Sasa mimi wachawi huwa nawapiga
Darubini.
darubini.
Kwa hiyo hiyo ndo kinga yako hiyo.
Hii sasa nikwambie, nikiweka kwenye mchago, hii ni kiboko ya wachawi. Ukiweka kwenye mchago, mchawi anakuja vile alivyo, unamuona mpaka utumbo.
Kwa hiyo hapo wachawi hawakugusi hapo.
Nikiweka kwenye mchago nikilala, wanakuja lakini hawanioni.
Na unajiamini kabisa.
Sasa nikwambieje ili uamini? Mifupa kama hii ndio kinga sasa, kiboko ya wachawi. Sasa mimi ninavyokuambia, humu ndani mazingira yalikuwa hivi, naondoka.
Kijiko siondoke.
Nisikilize, mimi naondoka na cha msingi naenda kwa bosi wangu kule. Na begi utaleta wewe.
Kijiko. Kijiko, narudia tena swahiba, usiondoke, mganga wako kakudanganya huyo Kijiko.
Kanidanganye? Bye.
Kijiko, utakuja kunikumbuka swahiba.
Bwana usisahau kuniletea begi.
Kijiko, unaondoka baba.
Hey. Naenda Baadaye
Haya bwana. Mganga wako huyo kakudanganya Kijiko.
utaleta begi.
Sawa. Kijiko, sisi ni people.
Ha.
Kijiko. Kijiko. Wewe. Wewe Kijiko, nini shida? Kijiko, sasa nilikwambia umeona Kijiko. Kijiko. Ha? Kijiko. Wameondoka na mpododo wako. Ha?
Nisaidie Chandimu.
Maneno, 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 maneno. Masikini Kijiko wameondoka na makagari. Wameondoka na makagari. Kijiko, lakini kule juu nilikwambia Kakwambia Kijiko, rafiki yangu, acha huo ubishi wako. Umeona sasa? Kile kifungu cha uzazi chote wameondoka nacho. Mpododo wameondoka nao.
Nisaidie Chandimu.
Ngoja kamwite madamu.
Chandimu. Chandimu. Chandimu nisaidie.
Wewe, njoo kwanza.
Tuwai.
Unajua wewe unatuchosha wewe.
Si watoshi madamu, tuwai kule Kijiko anaumia mwenzetu.
Hii, anaumia na nini sasa?
Kijiko wewe Shamila, nielewe kitu kimoja, nimeshakwambiaje? Kijiko kuanzia hapa kwenye kiuno kupanda huku juu mwili wake upo. Lakini kuanzia kwenye kiuno kushuka huku chini kwenye makagari, kwenye miundi, Kijiko hana kiwiliwili.
Yaani wewe usijitoe fahamu. Wewe una akili zako timamu. Wewe ushawahi kumuona mtu kama huyo eti huku hana huku? Wewe ushawahi kumuona wapi mtu kama huyo?
Sasa na ndio maana Waswahili wakasemaje, nyumba ya umeme Zanzibar ina makuti.
Wewe acha masala yako kijinga jinga, ujue tu.
Ah, yani sio hivyo. Nyumba ya makuti Zanzibar ina umeme. Kwa hiyo Kijiko huku chini hayupo, lakini huku juu yupo.
Unajua unajaribu wewe. Unajaribu unajua. Okay, twende. Ila nikikuta tofauti na unachoniambia wewe Mr. Kipanya wewe, nikikuta tofauti wewe kazi una na nitakuja kukupa adhabu ambayo itakuhangaisha sana.
Sema sijasema. Haya, mmeona? Mmeona shughuli hiyo?
Madam, naomba unisaidie.
Ah, jamani, jamani. Wachandimu, imekuwaje kwani?
Huyu ni mbishi. Kipindi tuko pale juu alikuwa ameshika kamfupa fulani hivi, anasema ni kamfupa kanguruwe. Nikamwambia Kijiko, hicho kifupa hicho kitakuletea matatizo. Akasema, oh, jana mimi wewe mimi ndo Kijiko mtoto wa tauni. Haya, amekuja hapa chini, hicho ndo kimemumba.
Na hujaweza kunisaidia chochote wa mfupa. Madam, naomba nisamehe.
Kusamehe kusamehe nini jamani Kijiko? Huyu ankojani huyu jamani, hata kama jamani ndo hivi jamani, hadi mimi naogopa. Hata kama jamani, mjomba, nakuomba umrudishe huyu mtu, hata kama ulikofikia sasa jamani kunatisha jamani, ndo hivi mimi sijai kuona hivi jamani.
Kweli.
Basi hata kama unielewi kwa Kiswahili, mimi nakuomba kwa Kilugha mjomba, chonde chonde nakuomba nakuyuwa nangu umuihi mwana wa veni mbuihi kidi hambi pana yoha. Hata kama uhavinewa Mkojani ndo ntende uvimuni wa veni chonde chonde kulowane kulowa ntani jamani. Na nakuyuwa nudishi mwana wa veni baihikidi hambi pana yoha.
Kweli.
Ndo mtende uvimuni chonde vamitutu mwemwe vamitumbati mwana nayuwa chonde mui. Mui jamani, kuyoha jamani, chonde mponye chonde.
Madam kuyoha. Izibaki.
Kijiko, uko sawa?
Niko sawa madam.
Chani.
Madam, niko sawa.
Emu rusha rusha hivi miguu.
Hadi tena tunapiga.
Asante mjomba. Chandimu.